Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu ni kwamba uko poa na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Diamond tunafahamu kabisa kwamba yupo katika nomination za tunzo, moja kati ya tunzo kubwa kabisa duniani ni tunzo za BET ambazo zinaandaliwa na moja kati ya channel kubwa tu kule Marekani inayofahamika kwa jina la Black Entertainment Television, ambayo kazi yake ni kusapoti na kuinua na kupongeza watu ambao wana asili ya watu weusi, yani Black American na watu wengine wa namna hiyo. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna moja kati ya category ambazo huwa zinahusisha wasanii ambao wanafanya vizuri ambao wako nje ya mipaka ya Marekani, ambao inafahamika kwa jina la Best International Act, ambapo hapo huwa watu tofauti tofauti kutokea pande nyingi duniani kwa ujumla wanapataga nomination. Sasa Diamond Platnumz naye pia amekuwa nominated katika category hiyo hapo, na yeye pia yupo, na hicho ni kitu ambacho kimekuwa ni kizito kweli kweli. Sasa kumekuwepo na kama vile vuta ni kuvute kwa upande wa Tanzania hapa, kama vile ukiangalia upande wa Twitter na Instagram. Kwa upande wa Twitter ni kwamba watu walishaanza kumpiga vita vikali Diamond Platnumz kwamba hawataki kabisa hawataki Diamond ashinde, hususan watu ambao wana visasi au wana vinyongo na baadhi ya vitu ambavyo vinahusiana na mambo ya kisiasa, ukizingatia pia Diamond alikuwa ni mstari wa mbele katika swala zima la siasa katika mambo ya kampeni. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wako kinyume na hilo swala, basi moja kwa moja wamekuwa wakimpinga vikali na wakidai kwamba wao wanataka kumsupport na kuhakikisha kwamba Burna Boy kutokea Nigeria anashinda. So hiyo ndio issue ambayo imehappen kwa siku hizi mbili tatu hapa kati, na siku ya leo sasa limekuja swala jingine jipya kabisa, ambapo moja kati ya watu ambao walikuwa wako upande pinzani katika swala la siasa hapa Tanzania, namzungumzia Tundu Lissu. Sasa Tundu Lissu na yeye pia tunafahamu kabisa kwamba alikuwa yuko akigombea urais kwa kupitia Chadema, na ukiangalia huku Diamond Platnumz alikuwa upande wa CCM akiwa ana support zaidi CCM. Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Tundu Lissu amefunguka maneno na amemlinganisha Diamond Platnumz kwamba yeye na wasanii wengine kama vile wakina NAY pamoja na Roma kwamba yeye Diamond si mwanaharakati na wala hajawahi kusimama kwa ajili ya kutetea ukweli au kutetea haki. Kwa hiyo hivyo basi yeye pia Tundu Lissu amemkataa Diamond Platnumz. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na hiyo posti bwana ni kwamba imesambaa sana mitandaoni, ukipita katika mitandao ya kijamii hususan kule Twitter na sasa hivi imehamia mpaka Instagram, ni kwamba watu wengi wameonyesha kabisa kwamba kumkataa dhahiri shahiri, japokuwa huku kwa upande wa Instagram wasanii wengi sana wamekuwa wako nyuma ya Diamond Platnumz wakiwa wanamsupport na kumwombea apige kura, na wakiwa wanafanya kama vile kampeni kwamba kuhakikisha kwamba uzalendo unakuwa mbele. Hivyo basi Diamond apigiwe kura ili aweze kushinda, kuhakikisha kwamba tunzo inarudi hapa hapa Tanzania kwa kupitia msanii wao Diamond Platnumz. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tukizungumzia swala hili basi moja kwa moja ni kwamba nataka nikusomee hiyo posti ambayo ameiweka Tundu Lissu kule Twitter, ambayo sasa hivi imehamia Instagram, ambapo watu wengi sana wameposti. Yani ni posti ambayo imesambaa sana sasa hivi, ni moja kati ya habari ambazo zina trend zaidi baada ya Tundu Lissu kuonyesha kabisa kuonyesha dhahiri shahiri kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao hawamsupport Diamond kabisa. Sasa Tundu Lissu ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Twitter, ameandika kwamba alikuwa anamjibu huyu jamaa anaitwa Real Haule Good Luck, na pamoja na huyu jamaa anajiita Freeman Mbowe TZ. Ni kwamba amewajibu kwa kusema kwamba kaka Good Luck, mapenzi hayalazimishwi na uzalendo sio kuunga mkono kila kitu cha chini yako hata kama hakistahili. Akaendelea Tundu Lissu kwa kuandika kwamba akamtagi kabisa pale Diamond Platnumz sio Roma, Diamond Platnumz sio Roma Mkatoliki au NAY wa MITEGO au mrithi wa Bob Marley. Hajawahi kusimama kwenye haki au kupinga maovu ya nchi hii. Mimi binafsi simuungi mkono.
Hayo yalikuwa ni maneno ya Tundu Lissu kupitia ukurasa wake wa Twitter, ambapo hiyo posti sasa hivi imeingia mpaka Instagram, imepostiwa kila mahali, ikionyesha kabisa kwamba kwa sababu kulikuwa kuna hizi tetesi au watu walikuwa wanasema kwamba basi Watanzania wajitahidi kumsupport na kumpigia kura Diamond Platnumz ili aweze kushinda tunzo hiyo ya BET bila kujali kwamba yani mambo yale ya utimu na vitu vingine kama hivyo viwekwe pembeni, uzalendo kwanza. Sasa yeye Tundu Lissu amekuja ameweka maneno hayo kukanusha vikali hizo habari ambazo watu walikuwa wanahamasishana kwa ajili ya kufanya. So yeye ameandika hivyo. Sasa tukiangalia hapa baadhi ya comment ambazo watu wamekuja kuweka, kwa mfano huyu hapa anaitwa Mama Bahati Tylering amesema kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa, Diamond atashinda kwa uwezo wa Allah insha Allah. Lissu yeye ni nani? Tumtegemee Mwenyezi Mungu basi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu hapa anaitwa Riyama Ali amekuja ameandika hapa kitu moja kwa moja kabisa live kwamba I vote for Diamond Platnumz, hashtag BET Awards, hashtag BET Awards 2021, hashtag Diamond Platnumz, akamtagi na Diamond mwenyewe akaandika pale Best International Act BET Africa, BET Awards, akaandika pale hashtag Swahili Nation ambayo sasa hivi ni moja kati ya hashtag ambazo zina trend zaidi hapa Bongo baada ya Diamond Platnumz kuifafanua kama nilivyokuletea katika update iliyopita kwamba kuna baadhi ya watu wakasema kabisa kwamba Swahili Nation moja kwa moja inawezekana ikawa ndo jina jipya la album ya Diamond Platnumz ambayo inaweza ikatoka mwaka huu hapa 2021. Simba Platnumz 32 amesema kwamba yani hii sio vita ya mziki tena, ni CCM na Chadema, ila kwa uwezo wa Mungu tutabeba tu Simba, be strong bro, we love you. Huyu hapo mwingine anaitwa Tanzania One Jezi Kali amesema kwamba ukiwa na akili timamu utamuelewa Lissu, ukiwa huna akili timamu utaishia kumtukana Lissu. Official Eddie Walker amesema kwamba bwana tuliokuja, okay, huyu alikuja kusoma comment. Huyu hapa mwingine anaitwa Mzenji Kichaa amesema kwamba hasira za kukosa uraisi anazipeleka kwa Diamond Platnumz, sasa nani atampa nchi? Anaonyesha chuki za waziwazi, akili hana. Huyu hapa mwingine anaitwa Via Kiba amesema kwamba Via Kiba Baby Rock amesema kwamba bwana, nasema hivi, hata wangesema kwamba Diamond Platnumz anashindana na jiwe, ningelipa kura jiwe. Mapenzi hayalazimishwi jamani. Huyu ameandika hivyo. So ni kwamba comment zimekuwa ni nyingi na kila mtu amekuja kuweka maoni yake. So sasa hivi kumekuwa na mvutano mkubwa sana kuhusiana na hizi tunzo, zimezua bonge moja la topic hapa Bongo, baadhi ya watu wakiwa wanamsupport Diamond na kuhakikisha kwamba watampigia kura na kuhakikisha kwamba tunzo inarudi hapa hapa Bongo kwa kuzingatia issue nzima ya uzalendo. Na kuna baadhi ya watu wamekuwa wamsupport kutokana na kwamba Diamond hajawahi kufanya kitu chochote kile cha kutetea haki kwa mujibu wao wanavyosema au kuzungumza ukweli na vitu vingine kama hivyo. So kila mtu ana maoni yake, na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona kuhusiana na sakata hili ambalo mpaka sasa hivi linaingia mpaka kwenye upande wa siasa, kutoka kwenye burudani mpaka siasa, baada ya mambo yamekuwa chembwele namna hii. Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.